Hofu imeonekana kutanda katika eneo la Manyatta Zebra, hii ikiwa ni wadi ya Ngaremara gatuzi la Isiolo, huku mvua ikizidi kunya gatuzi hili.
Kuna barabara tunapitianga hapa hivi, hata nyinyi mumeona dalili, mumeona dalili. Na hiyo haikuangi dalili, hiyo ikikuja imekuja, hakuna tafadhali. Hii maji ya Ngaremara hakuna tafadhali. Hata venye tumeama imezingira nyumba hata imeingia.
Kwa sababu hata hapa saa hii vile mvua imeanza kunyesha, maji bado haijakuja. Ikikuja tena maji hapa ikianzia kukuja inamalizanga mwezi moja. Hapa hii boma iko tu iko katikati ya hii nini. Nakaanga kama nini mbari.
Wakazi bado wakiwa na kumbukumbu za jinsi walivyoponea kifo mwaka jana.
Siku venye maji iliingia saa 6 usiku. Saa 6 usiku mimi nilikuwa nalala. Wale watoto walikuwa nalala chini. Ndio walikutuka na maji. Venye tu aliamka hivi, mama ndio hii maji imeingia kwa nyumba. Mimi kufungua light, maji imejaa kila mahali. Tukaamka usiku, hatukubeba kitu yoyote. Maji imefika watoto hapo kwa mguu. Nikatoa huyo mwingine nikaweka kwa mgongo. Huyo anaitwa Jamlik. Nikashika huyo mwingine mkono. Nikatoa bedsheet moja nikafunga naye huyu kwa sababu ni mtoto kubwa, afungane na leso nikabeba yeye. Tukaenda usiku, hakuna mtu anaweza chukua simu ya mtu, kila mtu anakimbia kufuga lami, kufuga lami. Mimi nilibeba watoto peke yake nikaenda usiku. Iliingia saa 6 usiku. Kurudi saa 5 ya mchana. Hakuna saa barabara, hata magari imesimama saidi. Daraja imesimama saidi. Hakuna binadamu. Mwenye anataka kuvuka anaenda na maji. Mwenye anataka kuvuka anaenda na maji. Watu ngapi? Watu wawili. Hao wengine wakaogopa. Watu wa upande hii wakuje pande hii, watu wa upande hii wakuje pande hii. Hiyo ni saa 5 saa ya mchana. Tukarudi. Wakubwa wote walikuja wakatafuta mahali vile watasaidia watoto, watu. Watu wengine walifukiwa pande hii. Mandege zilikuja kubeba kutoka watu kutoka Lagai pande hii. Wakabeba na mandege wakiwa wanabeba huko. Gari ya Red Cross yote ilikuja ikatusaidia kubeba watu. Wale mwenye anaweza kupeleka anabeba. Mwenye ana mguu yake wanaenda. Sasa ile shida ilitufanya tukae huko mwezi mmoja. Ile kurudi ile singeweza kurudi kwa ile nyumba. Nikakuta nyumba imebomoka. Imeinama. Vitu imechangamana hivi. Nyumba hata hatujafunga mlango. Vitu yote ilienda. Boma ya mbuzi ilienda, ya kuku ilienda. Sikufika kwa mlango, nilionea mbali. Kwa lami, lami hata ipitiki. Niliona kwa huko kila kitu, hata mlango ilienda, iling'oka ikaenda. Sasa ile
Joseph Lorot. Mama watoto wangu anaitwa Rose. Wakati tuliishi hapa wakati tulikuwa tunajua hapa itakuwa ni mahali ya maji. Sasa tukakuja tukaishi hapa. Wakati mvua kubwa ilinyesha, maji ikaanza ikakuwa mingi, ikapitia nyumbani, boma bande hii, ikapitia bande hii. Sasa tukawekewa na maji katikati. Sasa tukakaa tukaona hii maji hata haishangi. Asubuhi ndio hii, jioni ndio hii. Sasa tukabidi tukatorokea maji. Tukaenda huko kwa jirani huko kwa na dadangu Rebecca. Tukakaa huko. Wakati bado tunakaa huko tunatorokea maji, moto tena imechoma, amechoma nyumba. Sasa mpaka tukachanganyikiwa.
Miongoni mwao ni Pauline Maya, mama ya watoto 9, ambaye kulisha familia yake ni kitendawili kisichotegurika.
Baba yao alikufanga. Nikabaki na watoto peke yake. Ninang'ang'ana mimi peke yangu na Mungu yangu ndio nang'ang'ana. Wengine wanasema ikifika form 2 nakosa pesa. Mwingine saa yako form 1 amesoma tu term moja. Ndio hao wengine wanakaa nyumbani. Changamoto ile niko nayo saa hii. Watoto wana nguo, wana kitu kukula. Ndio hii mvua imerudi, imekuja tena imekuwa mingi. Mahali tunapata mapato ni hapa ndani inaitwa Ngaremara. Ni kibarua. Unaenda kwa nyumba ya mtu, unamfulia nguo, unamwoshea vyombo, unapata 150. Haitoshi unga. Haitoshi mahitaji yote, haitoshi shule, haitoshi nini. Ile changamoto kidogo ile niko nayo ndio hiyo.
Aliyempa mahali pa kujenga nyumba ya muda ni Magdalene Nangesh.
Nikaonea Mama Jacqueline, nikaonea huruma sana. Sasa nikaona amehangaika, hakuna mahali ataishi. Na mimi nikaona Mungu alinipatia hii mshanga. Na ni mali kidogo tu ndio mimi ndio sawa. Nikikufa mali kidogo ndio nitaingia mafamilia yangu. Haitachukua hii ardhi yote. Nikasema acha nimuonee dadangu huruma, nimpe hata yeye mahali pa kuishi. Ndio achana na mambo ya stress. Kwa sababu nikaona kabisa yani hana sasa mbele na nyuma. Huko imekuwa shida. Wapi imekuwa shida. Nikasema fanya hivi, nitakupatia tu mahali pa kujenga hata kama ni nyumba ya nyasi ukuje ujenge. Si unaona mamiti ndio hizi yenye alianzisha naye nyumba yake, yenye alikuwa anataka kujenga nyumba ya nyasi. Sasa kumbe Mungu anamtembelea. Sasa venye wakati bado tunajenga nyumba chini, sasa hii kanisa ikaja ikamsaidia.
Ibada ya kupitia masaibu hayo, shirika la Compassion la kanisa la MCK limeweza kuwajengea nyumba hizi.
Kwa majina naitwa Paulina Maya, naishi Ngaremara. Wakati maji ilianza kuathirika, tuliathirika na maji watu wengi sana. Na mimi kupitia usaidizi wangu ya maji, nilikuwa na mtoto ambaye amechukuliwa na sponsor ya Compassion. Nikakuta hiyo mwathiriko, nilikuwa na hiyo mtoto hiyo Compassion. Nilipitia kusaidika kupitia hiyo mtoto wa Compassion. Nikapata usaidizi ya nyumba, kila kitu ilienda. Nilikuwa na mbuzi ikaenda, nilikuwa na kuku ikaenda, nyumba ikaenda, nguo zote ikaenda, nikabeba watu peke yake. Nilishukuru Mungu kwa sababu hakuna ule ambaye ameathirika na maji. Ama hakuna kifo ilitokea Ngaremara, ile kifo ilitokea Ngaremara ilitokea kwa majirani. Lakini hawa watoto wangu niliwaokoa wote. Tukaenda shule nyingine tukalala mwezi moja au kwa tukarudi. Ile kurudi hakuna sasa mahali ya kukaa, hakuna mahali ya kuishi. Sasa nikaishi kwa jirani, nikapata usaidizi ya mwezi 2, nikapata sasa usaidizi ya hii nyumba. Nashukuru sana hii watu wamejengea nyumba, nawashukuru sana.
Kaka nikaambia mama fanya hivi, lete vyombo tu kwa nyumba, kwa sababu Mungu ametubariki. Mungu anatubariki. Mungu ametubariki kabisa. Kwa sababu hata mimi nimejengwa hii nyumba imesimamishwa, yani imewekwa mabati, imewekwa wrap, imepigwa plaster. Yaani mimi bado siamini tu kama hii kitu ni ukweli.
Fred Mange ni afisa kutoka idara ya watoto iliyo chini ya MCK.
Ilipofika wakati mvua ilianza, mvua iliweza kuja ndio, lakini pia ilikuja na madhara mengi. Eneo hili liliathirika sana na mafuriko, na wale ambao zaidi waliathirika na mafuriko ambao tunawasupport ni Geoffrey Kioko, Jamrick, Glory Rekupes na kuna mtoto mwingine anaitwa Isabella Akai. Wakati tulipoangalia vile ambavyo maji ilifanya na kuweza kubomoa zile nyumba ambazo walikuwa wanaishi na wao kuondolewa katika makazi yao, wakaenda kuishi as IDPs, internally displaced persons, katika shule ya Ngaremara. Tuliketi na kujiuliza ni aje kama kanisa tunaweza kusaidia, na tunashukuru sana kwa sababu wakati tulipotembea na tukachukua video za vile alikuwa ameathirika, tuliongea na wafadhili wetu kanisa la Netherlands, na au kanisa la Netherlands linaitwa Mosaic Churches, waliweza kuguzwa sana na yale mambo yalikuwa yanatendeka upande huu, na walituweza kutuuliza ya kwamba wanaweza kuchangisha pesa ambazo zitaweza kusaidia wale ambao walibomolewa manyumba yao na maji waweze kuregeshwa katika hali yao ya kawaida. Na hilo ndilo ambalo limetuwezesha, hiyo kanisa ndio imetuwezesha ili tuweze kujenga nyumba hizi nne ambazo zinajengwa wakati huu wa hii area ya Tractor. Tumetoka katika nyumba ambayo imejengwa ya Jamrick Echwa, ambayo saa hii wale watoto usiku moja waliweza kujikuta wakiwa wamezungukwa na maji na maji imeingia kwa nyumba na hakuna vitu vingi vyao viliweza kuharibiwa na maji. Wakati tulipotembea katika hiyo nyumba ya kina Jamrick, tulihurumia sana mama kwa sababu mama ako na watoto 9 na wote Walikuwa wamefurushwa nje na maji. Vitu vyao vile ambavyo wangeweza kuokoa vilikuwa matope. Nyumba ilikuwa imebomoka. Ukienda kwa kina Kioko, the same case. Nyumba ilibomoka, ilibomolewa na maji. Na hata wakati waliporejea baada ya nyumba kubomolewa na maji, ilichomeka, ikaunguzwa na moto. Kwa hivyo ilikuwa hali ya nyumba ambayo iko na vyumba viwili ambavyo wazazi wanaweza kuishi kando na waendelee na shughuli za wazazi pasipo na watoto kuathirika. Watoto wanaweza kukaa vizuri na kusoma vizuri katika nyumba ya sebuleni vizuri. Na hapo mbeleni jambo hili alikuwa linapatikana. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa sababu kupitia kwa kanisa la Methodist Isiolo, hizi familia nne zinaweza kusimama siku ya leo na siseme kwamba kweli kuna Mungu. Na tunashukuru sana kanisa la Netherlands kwa sababu ya kutushika mkono ili tuweze kusaidia hawa ambao tumeweza kufikia. Na najua kwamba katika kijiji hiki kuna changamoto nyingi. Wakati ambapo tunatembea, nataka kuamini kwamba mnaona ya kwamba huku kuna shida ya maji. Kwa hivyo shida ya maji iko. Lakini kupitia tu kanisa la Netherlands tumeweza kuunganishia watu wa trakta Roangira, Atan maji. At least hawaendi mbali kuchota maji, wanakuja karibu, maji imeletwa karibu na wao, wanaweza kuchota maji.